Mtazamaji wa makala yetu inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu, tuko mtaani tukiwa tunafanya kazi ya jamii nikiwa na crew nzima hii ya Nitetee Foundation. Hapa ni Mwanza, wilaya ya Ilemela, na hapa ni sehemu moja maarufu inajulikana kama Kangae A. Kangae A, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa makala zetu, hapa ndipo tulipokutana na wale watoto ambao walikuwa wanajamiiana, ambao mama yao alizaa watoto 9 na kwa hawezi kuwahudumia. Ni familia iko huku, na hiyo familia pia tumekuwa tukiendelea kuwasaidia. Lakini pia ni sehemu ambayo tulimkuta Neema ambaye ana matiti makubwa, ambaye ana saratani ya matiti, matiti yake yamekuwa makubwa sana, pia yuko maeneo haya. Lakini pia ni sehemu ambayo tulimkuta wale watoto ambao walitelekezwa na wazazi. Ni eneo moja ambalo lina matukio mbalimbali mengi mengi ambayo yanasikitisha. Tulikuja juzi kuongea na Neema, tukawa tumemletea zawadi ambazo zilitoka kwa wadau kule Oman, na leo tumerudi tena kumtembelea, kwani tulikuta hana chakula na wale ambao tuliwahi kuwatembelea pia walikuwa na uhitaji mkubwa wa chakula. Kwa hiyo tulichofanya, tulirudi kwa The Desk and Chair Foundation ambao wametusaidia chakula ambacho leo tumewaletea ili basi nao waweze kupata angalau mlo mmoja kwa siku. Shukrani, ongozana nami, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Hatua Pro Ezron. Mtazamaji, kama unavyoona tumefika, tumemkuta Neema, lakini Neema itabidi tuondoke naye kwa ajili ya kufanya vipimo kujihakikishia kwamba anatakiwa kufanyiwa upasuaji wa aina gani, kwa sababu madaktari wamesema kwamba inabidi arudiwe kufanyiwa kipimo tena cha matiti yake. Neema, unajisikiaje sasa?
Kwa kweli najisikia vibaya, matiti bado yanauma.
Baby, mwambie mama nifunike. Mama mfunike baby.
Nimepatwa na maupele ghafla, sikujua mapele hayo yametoka wapi, nikajikuna mwili mzima. Baada ya kuwa nimejikuna, nikaenda kwenye duka la madawa. Baada ya kwenda duka la madawa, nikawa nimemwelezea ile dada. Baada ya kuniangalia, akaniambia labda hii inaweza ikawa ni minyoo.
Ulipata dawa sasa?
Hapana, sikupata dawa, nilikosa hela ya kulipia dawa. Ilikuwa muda wa saa 2:30, nikawa nimerudi nyumbani, ila sikulala kwa kweli.
Baby, mtoto. Okay, mtazamaji utaangalia jinsi gani mtoto huyu bado ni mdogo, ni mtoto ambaye alikuwa anatakiwa awe ananyonya matiti ya mama yake, lakini ni mtoto ambaye analelewa kwa maziwa ya kopo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba maziwa ya mama ni bora kuliko maziwa mengine yoyote, lakini mtoto huyu hapati maziwa ya mama na bado mama anaendelea kuteseka kiasi kwamba hata kumlea mtoto wake vizuri hawezi kwa sababu ya shida alionayo. Tunashukuru wote ambao mmejitolea kumsaidia Neema na hata The Desk and Chair Foundation ambao tumepata chakula hiki ambacho Neema atakula pamoja na wenzie ambao wamefika hapa na ni mmoja kati ya watu ambao tuliwahi kuwahudumia. Neema, sasa tunahitaji kwenda hospitali kufanya vipimo. Mme wako yupo?
E, yupo nyumbani.
Ana uwezo wa kubaki na mtoto vizuri?
Ana uwezo wa kubaki naye, ndio.
Kwa hiyo kumlea mtoto anajua?
Kumlea anajua, lakini atapata changamoto.
Kama ipi?
Changamoto yake ni kwa sababu atakuwa tena hafanyi kazi, kazi yake tu itakuwa ya kulea watoto.
Tunamwacha tu kwa kipindi hiki, tumeleta chakula, chakula mama.
Labda hapo sasa, maana changamoto atakuwa nayo tu kwa hao watoto. Yaani kama kaka dogo kabisa atakuwa na changamoto kubwa sana.
Anajua kumlea mtoto, kumtengenezea maziwa, usiku anamhudumia, anaweza?
Yaani usiku naona hataweza kwa sababu yani mtoto vile vile ni mama. Mtoto ni mama kwa sababu mimi najitahidi sana na kuamka mtoto kujua hali nanili muda wake wa maziwa. Najitahidi mtoto wangu kumfanya msafi. Naona babake hataweza kwa kweli.
Kwa hiyo nini kifanyike? Baba yake hataweza kumlea na wewe unatakiwa kufanyiwa operation. Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Yaani kwa kweli hata sijui. Labda tumwache, labda atakuja tena atajifunza kumlea. Sababu nitakuwa nimeenda kutibiwa, naona atajifunza kumlea.
Basi tutazungumza na baba, atatuambia yeye kama ana uwezo wa kumlea mtoto. Taasisi ya The Desk and Chair Foundation ni taasisi ambayo kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wamelisha zaidi ya watu 5,000. Yaani zaidi ya Watu 5,000, na hawa watu 5,000 kila mtu alikuwa akipewa kifurushi cha chakula kama ambavyo unaona, na bado wanaendelea kuwalisha na bado wanaendelea kutoa sadaka. Kwa hiyo tunasema pia The Desk and Chair Foundation, kitu hiki kikubwa ambacho wamekifanya kwa mkoa wa Mwanza na mikoa iliyoko jirani, Mungu awabariki sana. Okay, katika waliopewa zawadi hizi za chakula ni pamoja na Mama Tisa. Tunamuita Mama Tisa kwa sababu ya nini?
Sababu ya kunania kuja chakula kusaidia watoto.
Tunamuita Mama Tisa kwa sababu ya watoto 9, si ndio? Kati ya waliopewa chakula hiki ni pamoja na dada huyu ambaye kupitia hapa hapa tuliweza kumpangishia chumba na tukampa hela kidogo kufanya biashara, na anatuambia kwamba hela iliisha na biashara haijasimama. Atatuambia ni kwa nini. Tunamuita Mama Tisa. Kwa nini tunakuita Mama Tisa?
Kwa sababu ya watoto wengi.
Watoto wangapi?
9.
Watoto 9. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kipindi, naendelea vizuri. Ila kuna kipindi niliugua macho, ile pesa yote nikawa nitumia kwa ajili ya chakula na kujitibisha nani jicho. Kwa sasa hivi sina msaada wowote na naendelea tu sasa hivi kazi yangu kama ile ile nirudi ya kufua kwenye miji ya watu. Ila ninaomba ndio hicho mnisaidie tena, kodi na yenyewe inakaribia kuisha.
Kodi inakaribia kuisha, mtaji niliokupa umeua. Sasa nani tena atakaye kulipia kodi?
Sasa hivi kwa kweli sijajua kwa kweli.
Lakini si unafua? Si unazunguka unafua, unapata pa kulala. Dunduliza ulipe hata miezi miwili miwili mama.
Haya. Sasa unakuta labda unafua labda nguo za shilingi hela ndogo. Ehe. Na pia sasa hivi na watoto ninao wangapi? Watano.
Wengine wako wapi?
Wengine wawili wako kwa baba yao, wale wanaenda kwa baba yao, nabaki na watoto watano hawa.
Jamani, changamoto. Mama Tisa anasema mtaji amekula, aliugua na nyumba karibu kodi inaisha, amerudi kufua. Natamani aweze kufua na kutafuta kodi yake. Kwani kodi pale shilingi ngapi Mama Tisa?
Ni shilingi 25,000.
Kwa hiyo tufanyeje unataka?
Yaani mngenisaidia mtaji tu kwa kweli. Nani kodi ya nyumba? Bora.
Kodi inaisha lini?
Mwezi wa 8.
Napenda kukuita Mama Recho, eh?
Naitwa Mama Recho.
Na majina yako?
Naitwa Eva Steven.
Eva Steven, maendeleo ya Mama Tisa yakoje?
Kwa kweli maendeleo ya Mama Tisa ni changamoto. Mama Tisa bado anahitaji msaada, jamii msaidie na Nitetee Foundation msaidie.
Tulimpa mtaji, tumempangishia nyumba mwaka mzima, jamani, tufanye nini tena?
Ndiyo, sikatai, Mama Tisa aliugua jicho, likawa linatoa maji na usaha. Kwa kweli ile hela alikuwa inabidi ajitibishe. Ndugu zake wote walimtenga, akawa na msaada. Kwa hiyo ikawa inabidi ile hela ajitibishe, anunue dawa, aende hospitalini ajitibishe hivyo hivyo, kwa hiyo ile kaisha. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli hana mtaji wowote na hiyo kodi ya nyumba inaenda kuisha. Kufua anafua nguo za 2000, 3000, ndio hivyo.
Kazi kweli kweli. Na we kazi zako za jamii kangae, kangae matukio, matukio, matukio. Kuna tukio moja uliniambia juzi la mtoto alifanywa nini?
Alibakwa.
Ilikuwaje?
Kesi iko polisi.
Kwa hiyo bado kesi iko polisi. Tusubiri.
Tusubiri.
Basi huku ndio kangae. Lakini pia mtazamaji, kwa chakula tulichopata kutoka The Desk and Chair Foundation, Neema unamwambia nini mwenyekiti wa The Desk kupitia msaada huu mkubwa ambao amekuletea? Umeandikwa huduma kwa jamii bila kuchagua, bila kubagua. Unamwambia nini?
Kwa kweli Mungu ambariki, anapotoa aendelee kuongezea. Namshukuru sana.
Asante. Na wewe?
Kwa kweli Mungu ambariki kwa msaada alionisaidia. Nashukuru sana kwa sababu alinisaidia pakubwa.
Asante mtazamaji, basi kwa leo tunaishia hapa, lakini safari moja huanza nyingine. Kwa hiyo tutatoka hapa tutakwenda tena kwenye kaya nyingine ambayo tunakwenda pia kuwapa msaada. Kaya hii ina matatizo gani? Ongozana nasi ukajionee. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, na hapa tuko eneo lingine ambalo tumekuja kwa ajili pia ya kufanya kazi ya jamii. Tumekuja kufanya nini? Tumekuja kwa nani? Hebu tumsikilize dada ambaye ametuleta kwenye familia hii, atuambie haswa ni nini tunakwenda kukutana nacho hapa tunapoenda. Mimi ni wako Dr. Flora Lau, endelea kuungana nami nikiwa na Ezra.
Okay, mtazamaji, kama nilivyokuambia hapa tupo wilaya ya Nyamagana, tumetoka wilaya ya Ilemela na hapa niko na dada ambaye ametuleta kwa familia ambayo yeye anajua kwa nini ametuomba, kwa sababu alifunga safari akaja ofisini kwetu akatuambia mengi ya kuumiza, na ndio maana tumeweza kufunga safari kuja kwenye familia hii. Unaitwa nani dada?
Naitwa Dina Amos au Mama Kevin.
Mamake Kevin. Habari ya kwako?
Ni nzuri.
Nimefurahi, umeniambia unanifahamu, umezidi kunipenda na leo nimefika kwako kabisa. Asante kwanza kwa kujitolea kuja kumtetea mwanamke mwenzio. Hebu kwa kifupi tuambie nini hasa tunaenda kukutana nacho hapa?
Kiukweli tunachoenda kukutana nacho ni maumivu. Mimi pia ni mmoja ambao nikiona mwanamke mwenzangu anaumia, pia huwa naumia. Hapa tulipofika ni kwenye familia ya mama mmoja ambaye anaishi katika mazingira magumu sana, alafu Mungu amempa watoto mapacha. Kiasi kwamba katika kupata huduma wale watoto iliniwia vigumu sana mpaka nifika hatua nikapata machozi, nikaumia, nikaona nije angalau tushirikiane tuone tutafanyaje kwa ajili ya huyu mama na hawa watoto wake mapacha. Watoto ni baraka, lakini kuna wakati wanaweza wakaenda sehemu ambapo mtu anaweza akaanza kulia machozi akasema kwa nini Mungu amenipa watoto hawa? Kwa hiyo huyu mama ilifika hatua, namfahamu muda mrefu, lakini ilifika hatua alivyoniona alilia akaniambia hivi, kwa nini Mungu hakukupa hata wewe hawa watoto? Niliumia. Nikasema hapana, usimkufuru Mungu. Huwezi jua Mungu amekupangia nini. Kakupa watoto hawa wawili mapacha, lakini anajua nini kitaendelea kutokea. Kwa nini hakumpa? Kuna mtu hajapata mtoto hata mmoja. Kwa hiyo nikamwambia hebu tujaribu kufanya. Nikawa nikiendelea kumsihi, kumtia moyo, chochote anachokipata tunamsaidia, maisha yanaendelea. Lakini bado nikasema kila siku mimi kufanya hivi, kuna siku nakwama na mimi. Acha tutafute, kuna watu ambao Mungu anawatumia kusaidia. Hebu niende kwa Flora nitetee. Na siku nyingi nimekuwa mtu wa kukufuatilia, kuna watu shida mbalimbali. Nikasema acha nijaribu kuongea na wewe angalau tuone tutamsaidiaje mwanamke mwenzetu.
Aisee, hongera na Mungu akubariki. Kwa kifupi zaidi, kwa sababu story linaelezea, mimi natamani kutoka kwako pia wanaotutizama waweze kusikia. Hebu tuambie mume wake yuko wapi?
Mume wake alikimbia.
Kwa nini?
Sehemu alipo hapa tunapokuja, huyu mama alipewa baada ya kufukuzwa sehemu nyingine alipokuwa anaishi. Kwa sababu ile sehemu yule baba alifanya tukio la ubakaji. Akambaka mtoto wa mpangaji mwenzao. Ile kesi alivyoona imekuwa ngumu, akakimbia akamwacha huyu mama akiwa na mimba.
Mtazamaji, umesikia tukio hilo, baba alibaka na akakimbia na mama na watoto mapacha. Tutakwenda kuzungumza naye, atatuambia zaidi nini kilichotokea kwenye familia yake. Tunaona hapa ndipo anapoishi mama huyu mwenye watoto mapacha ambaye mume amemkimbia. Tutakwenda kupata story nzuri kutoka kwake, maisha gani walikuwa wakiishi na mume wake na ilikuwaje mpaka mume akamkimbia akamwachia malaika hawa wazuri. Tuendelee. Hodi. Oh, watoto wa shule. Salama. Toto. Ni mbebe?
Mbebe tu.
Uwi. Mbona watoto ni wadogo sana? Dada, habari?
Salama tu dada, za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Magdalena Sweya.
Hebu mhudumie mtoto kwanza.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji, tumefika na hapa niko na mama mwenye watoto wazuri mapacha.
Habari yako dada?
Salama tu dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Magdalena Soya.
Magdalena, hongera kwa kupata watoto mapacha.
Asante.
Watoto wako ni wa kike au ni wa kiume?
Ni wa kike.
Wote ni wasichana?
Wote wasichana.
Wanaitwa nani na nani?
Huyu anaitwa Kulwa na Doi.
Wana umri gani?
Wana miezi miwili.
Unasema?
Miezi miwili.
Mtazamaji, hawa watoto wanaonekana kama wamezaliwa leo. Yaani hawana afya kabisa. Yuko hana tofauti na mtoto ambaye amezaliwa leo. Ana kilo ngapi? Wana kilo ngapi sasa hivi?
Kwa sababu niliwazaa hawajafika vizuri. Huyu alikuwa na kilo 1 kipindi namzaa. Huyu alikuwa na kilo 2.
Na sasa hivi wana kilo ngapi?
Sasa hivi nilikuwa nimeenda kliniki sijui ilikuwa tarehe ngapi. Huyu akawa na kilo 3.1, yule akawa na kilo 2.
Kuna nguo ambayo naweza nikamfunika nayo huyu?
Mpe hii hapa mama Kevi mfumo.
Ehe, hebu nihadithie historia ya maisha yako.
Historia ya maisha yangu, naishi tu mazingira tu magumu. Mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa naishi karibu na jirani yangu huyu mama Kevi. Nilikuwa naishi na mume wangu. Huyo mwanaume akawa yani kama akili zimejaribu kufanyaje kuruka, akawa mlevi tu, akukaa anakunywa pombe anakunywa pombe. Hatimaye kodi ya nyumba ikamshinda kulipa. Pale tulipokuwa tunaishi akaanza kufanya maovu ya ovyo ovyo, tukafukuzwa na mwenye nyumba, tulikuwa halipi kodi.
Mama Amina, pole na hongera kwa kupata watoto ambao bado Mungu akusaidia kukuwalinda, si ndio? Kwa nini mume wako alikimbia?
Alikimbia, alipata maovu ya kubaka mtoto wa miaka 6. Ndio akakimbia sasa.
Wakati anabaka watoto walikuwa na umri gani?
Watoto hawa nilikuwa na mimba.
Ulikuwa bado hujajifungua? Halafu ikawaje? Alikimbilia wapi?
Hapo ndio sijui alipo sasa.
Na yule mtoto aliyebakwa ilikuwaje?
Huyo mtoto yupo tu hapo kwao.
Kwa hiyo bado anatafutwa mume wako?
Sasa hivi hawamtafuti.
Okay, sasa hivi uko hapa peke yako. Na hapa unalipa kodi au umepewa?
Nimepewa tu na mama mmoja.
Shida kubwa ulionayo sasa wewe ni nini?
Shida kubwa labda mahitaji ya kula tu, chakula sipati. Na watoto wangu nguo na maziwa.
Mume wako alikuwa na tabia ya kukupiga?
Hamna, alikuwa anipigie, tabia yake ni kunywa pombe tu.
Na wewe naona una shida ya meno. Meno yako yalikuwaje?
Huu ni ugonjwa.
Yalitoka yote?
Sije nikasingizia mtu, huu ni ugonjwa kabisa.
Yametoka mangapi?
Si yote ya hapa.
Kwa hiyo mdomoni una meno mangapi sasa?
Yako tu ya huku ya huku.
Pole sana. Umemsikia mama huyu mwenye watoto mapacha. Hawa watoto wana utapiamlo kwa sababu huyu mama hapati maziwa ya kutosha. Na vile vile watoto hawa kwa mazingira ninayoyaona pia hawana nguo. Ni watoto ambao wanahitaji msaada. Na nadhani kwa hali mama alionayo, sijui tunaweza tukamshirikisha daktari tuone kama pia wanaweza wakapewa maziwa au mama akapewa lishe nzuri akaweza kupata maziwa ya kuwahudumia, kwa sababu wanalia ni njaa. Tumekuja sisi ni Nitetee Foundation, huwa hatuna uwezo mkubwa, lakini tumekutembelea. Unahisi kama ni nini unahitaji kusaidiwa?
Nahitaji kusaidiwa kama chakula na maziwa ya watoto na nguo za watoto.
Wewe kabla mme wako hajakimbia na wakati huo ukiwa mjamzito, wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Huwa najishughulisha na kibarua tu.
Kibarua gani?
Kibarua chochote tu.
Na ulikuwa unapata shilingi ngapi?
2,000.
Ambayo kwa sasa hupati tena.
Sipati kwa sasa hivi kwa sababu nimekaa tu.
Wako wengi wanakutizama Mama Amina, na wengi wataguswa na watoto hawa. Unawaambia nini?
Ndio swali limenishinda sasa kuliongea.
Inaonekana hata kuzungumza vizuri mama hana uelewa sana, lakini mwisho wa yote tu tunaomba tumsaidie, chochote tulicho nacho tumsaidie. Na leo ninawashukuru sana The Desk and Chair Foundation kwa kile ambacho wamenipatia kuja nacho kwa mama huyu mwenye watoto mapacha ambaye ana uhaba wa chakula na maisha yake ni magumu. Nyumba hii umepewa mpaka lini?
Mpaka mwezi wa 10.
Alikuambia ukae tu bure mpaka mwezi wa 10?
Eh.
Okay. Nyumba haina dirisha, kuna watoto wachanga, mlango grili liko wazi, baridi ni yao, jua ni lao, mvua ikinyesha haingii humu ndani?
Labda ije ya huku.
Inaingia.
Ikija ya huku ikitokea huku, lakini ikitokea huku hamna shida.
Kwa hiyo ilishawahi kunyesha ya kutokea huku
Ilinyesha siku moja.
ikaingia ndani.
Maji yakawa yanapita maji.
Ulifanyaje na huku na watoto wawili wachanga?
Hadi ilikatika tu sasa maji tukayatoa.
Sina la ziada, ninaomba nimwache mikononi mwenu, tumsaidie. Akipata nguo, apate diapers, apate chochote kutoka kwenu. Mimi naomba mnitume, nitamletea. Oh. Njaa. Njaa. Unawapa kitu kingine chochote zaidi ya kunyonya?
Nawapaka tu maziwa nikipata
Maziwa gani?
ya ng'ombe.
Lakini watoto wao bado ni wadogo, hawastahili kunywa bado maziwa ya ng'ombe. Daktari alikwambia?
Hamna.
Na kitu kingine kama uji?
Hamna, sijawapa hata siku moja.
Hawa bado ni wadogo, usiwape chochote kwanza mpaka daktari akwambie, sawa?
Haya.
Tutaangalia kama daktari akiruhusu tutakuletea maziwa, sawa?
Haya.
Basi mtazamaji, tutamkabidhi kile ambacho tumepata kutoka kwa The Desk, alafu tutaangalia tuendelee kumsaidia namna gani. Angalau basi namshukuru sana huyu aliyempatia hii nyumba ili aweze kuishi wakati anawalea watoto wake hawa mapacha.
Sina baba wala mama.
Ndiyo mtazamaji, tumemkabidhi mama chakula ambacho tumepata kwa The Desk and Chair Foundation ambao wamegawa chakula kwa watu zaidi ya 5,000 hapa jijini Mwanza na nje ya Mwanza. Pole mami, sasa nikuache uwalee watoto, sio?
Haya dada, nashukuru sana kwa watoto nilikuwa nawafungia ndani, naenda kutafuta riziki, sasa hivi sitawafungia ndani tena.
Yaani ulikuwa unawafungia watoto ndani? Alafu unaenda wapi?
Naenda kutafuta kibarua kidogo narudi.
Amejifungua watoto mapacha wawili. Uchungu wa watoto sisi kina mama tunaujua. Ulijifungua kawaida kwa operation?
Kawaida.
Amesukuma watoto wawili, ana miezi miwili, anaacha watoto amewafungia ndani, amefunga mlango, anakwenda kutafuta riziki. Mshukuru Mungu hivyo ulivyo. Lakini niongee na nyie wanaume. Ni tamaa gani ambayo ilimpata mwanaume huyu hata kuacha watoto, kuacha mwanamke wake akiwa ni mjamzito, mimba ya mapacha na kwenda kuparamia mtoto mdogo kumbaka? Ninaomba, najua eneo hili la Nyamagana kuna serikali. Naomba imsaidie mama huyu pamoja na watoto wake, kwa sababu Nitetee peke yetu hatutoweza. Sina la ziada, naomba niliache mikononi mwenu. Naombeni tumsaidie kwa chochote ambacho tunaweza kumsaidia na Mungu atawabariki. Uliko nami Dr. Flora Lauwo nikiwa nyuma ya kamera na Hatua Pro Ezra.
Umekuwa kwa vijana na vikongwe ume.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.